For more information. Usiache kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amemwomba msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz kubadilisha ratiba yake ya Wasafi Festival mkoani Iringa ili ahudhurie kwenye tamasha la kizalendo la Jama Fest. Akiongea na waandishi wa habari Septemba 19, 2019, Waziri Mwakyembe amesema kuwa tamasha la Jama Fest Jumuiya ya Afrika Mashariki Utamaduni Festival litafanyika katika uwanja wa Taifa na litadumu kwa siku 8 na litahudhuriwa na wasanii wa ndani na nje ya Tanzania. Akisisitiza uwepo wa Diamond, Waziri Mwakyembe amesema kuwa, nikimnukuu, "Nimempigia simu kijana wetu nyota wa muziki barani Afrika na pia ulimwenguni, ukipenda Diamond, kwamba sasa huu ndio muda wa kuonesha utaifa, hebu njoo ujiunge na sisi na utakuwa na ziara ya siku hiyo mkoani Iringa.
Lakini vile vile nimempigia kijana wetu nyota wa muziki barani Afrika na sasa kujitunua kwamba hata na ulimwengu pia, na Diamond, kwamba sasa hapa ndio time ya kuonyesha utaifa, hebu njoo ujiunge na sisi na ana ziara Iringa na atakuwa na ziara siku hiyo, lakini nimwambie vunje ziara kwa utaifa. Nafikiri atafanya hivyo, tutajiunga naye hapa kwa sababu tulipokwenda Uganda wasanii wote top wa Uganda walikuwepo kulipa onyesho lao mvuto wa pekee. Kwa hiyo uhakika na wakina kina Maboko, kina Lina, kina Barnaba, kina.
Nimemwambia avunje ziara hiyo kwa utaifa, nafikiri atafanya hivyo. Nimemwambia avunje ziara hiyo kwa utaifa, nafikiri atafanya hivyo kwa sababu tulikuwa Uganda, wasanii wote wakubwa nchini humo walihudhuria kwenye tamasha." Kwa upande mwingine, Mwakyembe amewaomba Watanzania wahudhurie kwa wingi kwenye tamasha hilo, wakiwemo wasanii wa Bongo Flava ili kuonesha uwezo wao. Tamasha la Jama Fest litafanyika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania na linatarajiwa kuanza wikendi hii Septemba 22 hadi 28, 2019 katika uwanja wa Taifa. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.